Ukiona apati nafasi hata kwa makocha wawili watatu tofauti, maanake waliokuwa juu yako wanafanya kitu bora zaidi yako. Wewe unaweza ukawa unafanya kitu bora, lakini walikuwa juu yako wanazidi kufanya kitu bora zaidi yako. Na kwa bahati mbaya mchezo wa mpira wa miguu kuna watu 11 tu wanaotakiwa kuanza, na hata ukienda kwenye benchi inawezekana pia kuna wachezaji ambao pia wanafanya vizuri zaidi yake, hiyo itakuwa ni kesi yake, lakini ukweli ni kwamba hata ilivyokuwa Gwambina alikuwa ni starman wa timu.
Mm. Mm.
Let's be honest, tu kweli.
Steven Jimson.
Yeah, alikuwa ni starman wa timu.
Lakini alikuwa
Maana mimi
Yaani unauliza kama alikuwa star wa timu.
Ya performance yake ilikuwa juu,
Ilikuwa nzuri lakini hakuwa star wa timu.
ilikuwa nzuri. Mimi naweza nikataja wachezaji takriban kama watatu ambao walikuwa sawa.
anaingia kwenye tatu bora yule.
Mimi naweza nikakutajia
Ya
Mm.
wachezaji kama
Gwambina.
Gwambina kwenye ubora
Hakuwa hapana.
mimi naweza
performance yake.
Rajabu Athmani.
nikakutajia wachezaji kama watatu ambao Gwambina walikuwa wanazungumzwa sana, wanacheza vizuri zaidi yake.
Mm.
Rajabu Othman kamaliza ligi, timu imeshuka daraja, kamaliza ligi akiwa na assist 9,
Mm.
Tisa.
Mm.
ambaye kinara wa assist Chama alikuwa nazo ngapi? 14 sijui. Yaani kazidiwa na Chama assist 5 tu kwa timu ambayo imeshuka daraja.
Mm.
Uniambie kweli Rajabu hakuwa starman kuliko Jimson?
Mm.
Nitakutajia pia
Mesha.
Mesha.
Meshaki ambaye anaitwa mpaka national team. Sawa. Nitakutajia pia
Baba Paroko nafikiri.
Nonga.
Nonga, ni top scorer wa timu yule. Kwa hiyo yani ndio maana anasema alikuwa je ni starman wa timu?
Mm.
Akuwa. Kwa hiyo yule ni tunasema tu labda Simba amesajili ni potential labda kwa baadaye. Je, hivi vilabu vyetu vina utaratibu wa kusajili mchezaji kwa ajili ya baadaye?
Mm.
Na kwa jopo la wachezaji waliokuwa pale Simba sasa hivi nafasi yake inakuwa vipi? I don't know kama atakuja kuperform hivyo, kwa sababu kuna kipindi hata wakati anasajiliwa Israel Patrick tulikuwa tunasema huyu sasa pale kuna Kapombe anaenda kufanya nini?
Mm.
Lakini kwa sasa hivi hali jinsi ilivyo, ukimchukua mshabiki wa Simba ukimwambia kuna mechi kubwa anacheza Israel Patrick, ana wasiwasi kwa sababu ameona performance yake yule bwana mdogo jinsi anavyoperform.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo inaweza ikawa kesi kama ya Israel Patrick au inaweza ikawa kesi labda kama ya Kennedy. Kwa sababu Kennedy kila
Lakini George, kwa kocha tuangalie upande wa mchezaji. Mchezaji kuna wakati anahitaji hata kupewa fursa aanze, aonekane katika mechi, achana na mazoezi kama ambavyo amepata Israel, yeye ameonekana kwenye mechi. Of course anaweza akawa amemshawishi mwalimu. Kocha hawezi akafanya kama hiyo, yani kumpa nafasi pengine bwana kacheze mechi kama hizi eh.
Ya, yes, yani hapo ulipotaja kwa Israel, maanake kuna vitu ambavyo positive mwalimu aliviona uwanja wa mazoezi. Ndio maana akamwambia sasa nakupa ndio.
Kwa hiyo ina maana wengine wanaweza kawa hakuna chochote chanya amekiona,
Unaweza ukawa unakifanya lakini
sio kwa
Wenzako wanafanya vizuri.
level, yes, yani kwa mfano sasa hivi performance labda unavyoiona ya Israel na Kapombe ni senior, ni ameseti standard
kiwango kile. Sasa mpe basi mechi kama hizi.
Yeah.
ziko pale. Kwa msimu huu ukiangalia labda akicheza Kapombe alafu mtoe akicheza Israel, yani utofauti hata kama utauona ni mdogo mno, unaweza hata usiuone kabisa yani.
Yeah, ni kweli. Mm. Mm.
Yani unaweza kuwa mdogo mno, lakini nafasi anayocheza Jimson inawezekana yani anaweza akawa anafanya kila kitu sahihi kwenye uwanja wa mazoezi, lakini mtu aliyekuwa juu yake inawezekana gap ni kubwa mno la quality.
Mm.
Kwa hiyo mwalimu anaweza akaamua hata nikimpa nafasi timu yangu labda kuna sehemu itadondosha sana quality kutokana na yule ambaye yuko juu yake. Kwa mfano nafasi anayocheza yeye labda ndo anacheza Morrison. Na angalia Morrison anapoperform labda na yeye mwalimu anachokiona mazoezini anaona anaweza akawa anamwambia kabisa, anaweka hata na mkono begani.
Mm.
Sikiza, bado bwana mdogo unacheza vizuri, kila kitu unachokifanya unafanya kila kitu ambacho mimi ninachohitaji mwalimu. Unajituma, work rate yako iko sahihi. Ataangalia na upande ule katika nafasi yako yule mtu anayocheza, gap it's huge, ni kubwa mno.
Mm.
Kwa hiyo yani mwalimu hawezi akariski tena pale. Kwa hiyo either aje atolewe kwa mkopo akakue zaidi, aperform akue zaidi, au vinginevyo itabidi tu kama okay, nisubiri chance itakuja, labda mtu akiumia, zikiwa za suspension, sijui kitu gani.
Mm.
Kwa hiyo huo ndio ugumu ambao anao huyo bwana mdogo saizi, na hiyo ipo katika vilabu vyote vikubwa duniani. Unaweza ukasaini katika klabu, umetoka katika klabu moja umeperform vizuri, unaenda klabu nyingine, unakutana katika nafasi yako kuna watu ambao wana perform katika level ya juu sana, wamekuacha gap kubwa.
Ndio.
Kidogo mkae kidogo, kuna jibu moja ambalo Pablo alitupa pale Uwanja wa Taifa wakati amembadilisha Morrison.
Sawa. Ndio, ndio, ndio.
Alisema kwamba nimemuingiza Yusuf Mhilu kwa sababu kwanza alinionyesha kitu kwenye mazoezi na matokeo yake nikaona kwamba ni bora nimpe ile nafasi wakati anafanya mabadiliko ya Morrison.
Okay.
Nafikiri wachezaji wetu inabidi wafanye kazi yao vizuri katika viwanja vya mazoezi, kwa sababu ni mwalimu ambaye yupo huru.
Mm, ndio.
Leo hii tunaona Israel Patrick Mwenda anapata nafasi. Nafikiri performance yake kwenye viwanja vya mazoezi imemtengenezea ubora ambao unapelekea mwalimu pia hana shida kumweka benchi wakati mwingine Shomari Kapombe.
Swadakta.